وقد ذكر الأطباء أن النوم على الجنب الأيمن أفضل للبدن وأصح من النوم على الجنب الأيسر. Atibba wanataja kuwa usingizi mtu akilalia upande wake wa kulia ni bora zaidi kwa kiwiliwili, lakini ni sahihi zaidi kwa usingizi kuliko kulalia upande wa kushoto. Wataalamu wanataja hivi. Sasa haya ameyataja Mtume alayhi salam, lakini pia wataalamu wa ulimwengu leo wanataja haya kwamba mtu akilalia upande wa kulia ni bora zaidi na ni sahihi zaidi kuliko kulalia upande wa kushoto. Sasa haya yatakiwa kuzingatiwa, eh? Wewe jikague tu, walalaje wewe? Yani haya ya kuzingatiwa, au sio? Na ziko sababu. Yani dini yetu hii ni dinun adhim, imefundisha mambo kwa maslahi hasa, na ndiyo maana mara nyingine huwa mzito kuamka usingizini. Wewe angalia umelalia upande gani, au sio? Na wakataja vile vile baadhi ya wale ulama wa ilmu ya nafsi na wale ulama wenye kunasihi watu, annahu aqrab fi istiqadhi al-insan, kwamba hakika mambo yalivyo, mtu akilalia kulia ni karibu mno katika kuamka mwanadamu, yani mapema mno kuamka ukilalia upande wa kulia. Lianna bin-nawmi ala al-janbi al-aysar yanamu al-qalb, kwa sababu usingizi wa kulalia upande wa kushoto waulaza moyo, wala yastayqidhu bisur'a, wala haamki kwa haraka mtu kwa sababu kalalia upande wa kushoto. Bikhilafi an-nawmi ala al-janbi al-ayman, kinyume na mtu kulalia upande wa kulia, kwa sababu yeye anabakia, basi ule moyo wake hali ya kuwa umetundikwa tu. Yani ukilalia upande wa kushoto waulaza moyo, lakini ukilalia upande wa kulia moyo unabakia umetundikwa tu hivi, na huyu mtu anakuwa hajazamia mno katika usingizi wake. Vile vile katika kuamka anaamka kwa haraka sana. Sasa haya yatakiwa yakafanywe kazi, eh? Manake katika kulala leo kila mmoja ajilalia anavyotaka tu. Mwingine analala kifudifudi, ajifunika hivi, tofauti tofauti. Lakini Mtume alayhi salam amefundisha namna ya hata kulala kwa maslahi yako.